نقي ما تيقنين لا الماء تطهيرين ولا الشاي تمنعين.
صلوا على رسول الله.
فالطاحنات طحنا فالعاجنات عجنا فالخابزات خبزا فاللاقمات لقما فالثاردات ثردا. Hizo zote ni katika sura za Musailamatul Kadhab. Walimu, wasomesheni watoto Qur'ani, ndiyo fakhri ya Waislamu. Tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani, hebu kila mmoja ajichunguze Ramadhani iliyopita alikuwaje mahusiano yake yeye na Qur'ani. Kama ulikuwa unajiona ulikuwa mvivu Ramadhani iliyopita, jipange sasa Ramadhani. Abdullah ibn Umar, shemeji wa Mtume Muhammad, kaka yake Mama Hafsa, anasema man tasawa yawmahu fahuwa maghbun, man tasawa yawmahu fahuwa maghbun, wa man naqasa yawmuhu an amsihi fahuwa mal'un. Yule ambaye jana yake na leo yake zinafanana kapunjwa katika maisha, ajisikitikie. Lakini yule ambaye jana yake ilikuwa nzuri kuliko leo kalaaniwa. Mwezi wa jana, kwa maana ya mwaka jana Ramadhani, ulikuwaje na Qur'an? Haiwezekani mpenzi wa Mtume Muhammad, Ramadhani imeingia, unahangaika na mabao tu, unahangaika na kela tu, unahangaika na karata kwa mavi na visu tu. Haiwezekani. Mwezi wa Qur'ani ihoishwe Qur'ani. Nilisema nikiwa Kahama, siwaambii wanaocheza karata wakaramba mavi na visu eti wamefungulia. Hapana, nahofia kuiogopea sheria. Kanuni katika sheria inasema la mushahata fil istilahi ba'da fahmi maana. Hatugombanii matumizi ya lugha, kila neno lina matumizi mahala pake. Lakini mbona tunapoteza muda? Ghairu masufin ala zamani yanqadhi bilhammi walhazani. Ghairu masufin ala zamani, wanajua watu wa balagha, tanzilu maf'uli manzilata al-fa'il. Ghairu masufin ay ghairu asifin ala zamani, asiyeusikitikia muda anaopoteza, yani anaona sawa anautumia vibaya muda wake, yanqadhi bilhammi walhazan, atakufa kifo kibaya, majanga na matatizo. Uislamu kwa sababu unajali muda, na ndiyo maana unaona katika Qur'ani kuna sura nzima nzima inaitwa sura muda, Suratul Asr, kuonyesha Uislamu ni dini ambayo inajali muda. Walimu wenzangu wa Qur'ani, walimu wenzangu wa Wasfi leo, kala wala, ujumbe wangu mimi ni huo, sitaki kusema mengi. Tusifunge madrasa, tusomeshe sana Qur'ani, tusome sana Qur'ani. Kipimo chako kwa Mola wako ndani ya Ramadhani ni kuona Qur'ani ndiyo rafiki yako ndani ya Ramadhani. Weka ndani drafti yako, weka pembeni bao lako, weka pembeni karata zako, kipindi cha kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika matabi aliulizwa swali ambalo alilia jibu hakutoa. Aliulizwa kaifa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Qur'an, maswahaba walikuwaje maisha yao wao na Qur'an? Alitoa machozi, hakutoa jibu, na darasa alikuja hapo hapo. Juzi juzi tu mwaka jana, swali hili liliulizwa kwa mmoja katika wanachuoni, Dr. Anas Ahmad Karzun, maarufu kwenye kitabu kile kitabu kabisa cha sira kinachoitwa Sahaba Rasulillah, yupo bado Dr. Anas Ahmad Karzun. Aliulizwa swali kama hili, alikwenda na wakati alijibu kwa mkato, alisema masahaba na Qur'an kama unavyoona sisi leo na siku zetu. Hayatu sahabati ridwanullahi ta'ala anhum ka hayatina bil jawalat, kama unavyoona maisha yetu na simu wakati wote.
Kilala na simu, kikaa na mkeo na simu. Maana mpaka ndoa zimeharibika sasa hivi. Waweza ukamwona mke na mume wanakula, kila mmoja anachati wakati wa kula, na usimwone ukamwona anacheka ukadhani anacheka kwa mapenzi. Anacheka anachokiona kwenye simu, sio anacheka kwa kukaa na mumewe kula. Tunaona mtu kama fisi peke yake, yupo na mkewe, mimi afurahishwa na simu. Ndio maisha ya leo. Mume anachati, mke anachati, baba anachati, mtoto anachati, mjukuu anachati. Muulize Qur'ani leo sasa hivi saa 4 na umepata aya ngapi? Kama kuna aya amezisoma basi kwenye swala, na isingekuwa swala hata moja tusingesoma. Na wale ambao hawajaswali kabisa leo hata aya moja hajasoma. Unajihitaji mpenzi wa Mtume Muhammad? Huwezi kuwa mpenzi wa kweli wa Mtume. Huwezi kuwa mpenzi wa kweli wa Mtume Muhammad. Wale zangu, wazee wangu na viongozi kwa ujumla, Qur'ani ndio silaha yetu. Qur'ani ndiyo kila kitu. Tulipoamua kuiacha Qur'ani, maneno magumu kidogo sasa. Tulipoamua kuiacha Qur'ani ndipo tulipoamua kubeba mizigo kuwa ndio kinga yetu. Maneno magumu kidogo. Tulipoamua kuiacha Qur'ani ndipo tulipoamua kubeba mizigo kuwa ndio kinga zetu, kwa sababu tumeiacha Qur'ani. Usishangae ukamwona imamu ana vitu hata havijulikani vitu gani, vyeusi, vyekundu, vya bluu, kavifunga kiunoni vimlinde kwenye mihrabu, lakini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Takbir!
Hakuna ibada, kwa sababu hatukuisoma Qur'an, hatukuielewa Qur'an, na wala hatujui kwamba Qur'an ni muujiza. Hatujui kwamba Qur'an ni muujiza. Qur'ani inaleta maji, Qur'ani inakata maji, Qur'ani inatembeza chombo, Qur'ani inasimamisha chombo. Kama uelewi vizuri, gari yako inaweza isitembee kwa Qur'ani na gari yako ikatembea kwa Qur'ani. Mizigo ya nini? Usielewe kwamba nakataza msiende kuchukua tiba, msibebe mizigo katika sala. Acheni mizigo katika sala. Na wengine maimamu mnaharibu swala za watu. Anabeba dude halijulikana ni kitu gani. Sizungumzii masala hizi. Masala hizi yana mlango wake, wanajua wenyewe mashehe hao. Mimi sitaki kukaa huko. Kiangalia katika ile wanaita nini, Aqida Sunna, imeelezwa na maelezo yake na kanuni zake na sharti zake katika Fathul Majid, sharhi ya kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, imetajwa katika vitabu hivyo hivyo, lakini mambo yake yawezekana mtu asielewe ninachosema, lakini tuna wakati wa kuirekebisha jamii na kuitengeneza jamii, tupate wapenzi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu anasoma, anajua asraru ayati al-Qur'ani, anajua asraru suwari al-Qur'ani. Muislamu awe anajua, na mashehe wasiwe wabahili. Siku moja niliwaambia watu mwaka 93 nilinunua samaki mmoja tunamuita kwetu bluefish mwaka 93 mwezi wa Ramadhani, nikiwa khatibu Masjidu Rawda kule kwetu Temeke. Mwezi wa Ramadhani kitoweo ni samaki huyo, samaki mmoja mtamu kweli. Qur'ani ilipofika baada ya tarawih, nimepumzika, nikajishtukia asubuhi samaki kalipita. Qur'an, sikiliza vizuri Muislamu. Nikaenda kumwambia mmoja katika mashehe zangu, leo nimekosa mambo yote. Nilinunua mchele ghali, samaki ghali, mke wangu akatengeneza vizuri tu. Mke wangu aliyopika mtu usikia chake kabisa, lakini wallahi samaki usikumla. Akacheka, akaniambia shehe hawezi kulala asijue nini kinamwamsha. Akanipa kitu nani nawaambia mashehe, msifiche vitu.
Ili watu waache vitu vya ajabu ajabu. Akanambia alamu ya Uislamu idha jaa. Wallahi mpaka leo sijawahi kulala mpaka asubuhi nikiwa na mambo ya idha jaa hii mistari miwili. Idha jaa nasrullah. Mwambie Mwenyezi Mungu nataka kuamka saa 7. Utaamka saa 7 na muda mwingine haifiki. Idha jaa acha. Idha jaa hii nimekupeni mfano wa Uislamu. Qur'ani inatosha kila kitu. Sasa yule asiyejua beba hiyo kafanya kwa Uislamu. Idha jaa nasrullah. Mwambie Mungu nataka kuamka saa 9. Utakwenda kulala saa 10, swala alfajiri saa 11 utaswali. Idha jaa nasrullah. Akanambia muda mwingine unaweza kusoma aya mbili za mwisho za sura Al-Kahf, kul law kana al-bahru midada, lakini idha jaa ndio kubwa. Aya hiyo moja, tusome nyingi, moja tu. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mwenyezi Mungu niamshe sasa, alafu uone usiamke, utakuwa na mashaka na imani yako. Wallahi wa billahi wa tallahi. Ingekuwa mchana tunaongea, ningekupeni mifano aya hata 50 ili mkafanyie kazi. Someni Qur'ani. Someni Qur'ani. Narudia, someni Qur'ani. Na thubutu kuambia maneno magumu. Qur'ani itafika wakati hata wale wanga, inawezekana hapa wapo, hata wale wanga akija akikuchezea leo, kama unaijua Qur'ani haitamaliza wiki atakuja kuomba samahani. Qur'ani, utafuti kitu kingine chochote, Qur'ani. Narudia tena, wallahi wa billahi wa tallahi, akikutandika anauliza sura gani? Ukiweka mambo yako haipiti siku tatu kuja kuomba radhi. Tumeiacha Qur'ani, ndio maana tunachezewa muda wote. Tunachezewa muda wote. Kwa nini shekhe uchezewe chezewe? Yaani shekhe haogopi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.